Unajua dozi kubwa ambayo nilikuwa nimeahidi mimi ni kuona namna ambavyo timu inacheza, kwa sababu ndo kitu pekee ambacho tumekuwa tukifanyia kazi kwa muda sasa, na nafikiri tangu tumeanza kambi mpaka leo kuna mabadiliko makubwa sana kwa namna ambavyo timu yetu inacheza. Mwalimu amethibitisha hilo. Kikubwa kilikuwa namna ambavyo timu inatengeneza umbo la ulinzi na namna ambavyo timu inatengeneza umbo la kushambulia na namna ambavyo timu inaenjoy ule mpira wenyewe. Kwa hiyo ndicho ambacho tulikuwa tumedhamiria kukionyesha leo, japo tumekiona kwa angalau asilimia 75. Unajua timu ambayo tumecheza nao Union Sportive Yakub Mansour sio timu ndogo kwa hapa Morocco. Ni timu ambayo hawa ni mabingwa wa ligi daraja la pili. Kwa hiyo ilikuwa lazima uende uonyeshe kwamba unaweza kukabiliana nao vipi, na wao wamekuja kujua kwamba wanacheza na timu miongoni mwa timu kubwa za kutoka Afrika Mashariki, Tanzania. Walibadilika. Mchezo wetu wa leo kama ambavyo amezungumza kocha haukuwa kuhusu kupata ushindi. Hata tungefunga magoli 10, kama mmepiga yale ya kubaa bado hamjaipata timu. Linatengenezwa bomu. Yani lazima utengeneze sehemu ambayo ni ignition. Ukitoka hapo inaenda kulipukia mbele, watu wanaona mpango ulianzia kwa Yoro, ukaenda kwa Chilambo, ikawekwa kati kwa Akaminko, ikamwagwa pale sijui kwa Eva Meza, Meza akaitawanyisha pende upande wa pili kule Tiese, kama Gamajari imekutana na Blanco, imo. Hapo Faisal hajahusika. Umenielewa? Lakini ikiwa ile grrrr, kubu, sio aina ya mpira ambao tunataka. Kwa hiyo ilikuwa kuhusu namna ambavyo timu imeprogress tangu tumeanza pre-season, na alhamdulillah tumeona timu yetu ikicheza tunavyopenda. Kupata ushindi ni sukari tu juu ya keki, ice on cake. Kwenye magoli ambayo tumefunga kwa kila pre-season msimu uliopita Tunisia, goli letu la kwanza kabisa dhidi ya Al Hilal alifunga Cheikh Tidiane Sidibe. Na msimu huu tumekuja Morocco kafunga Cheikh Sidibe. Ni wakati mzuri sana. Na kama unakumbuka tumeweka kambi Tunisia, tumemaliza nafasi ya pili. Tumekuja Morocco, hiyo siongei, sitaki kusema, sina mazungumzo yote ambayo naweza kuyaweka hapo. Nafikiri Blanco anaendelea kujitafuta na anajipata kwa vile ambavyo mwalimu anamtumia kwa nafasi yake. Namuuliza Dabo, kwa nini we na Bruno all eyes on Blanco? Anasema ni pocha mzuri, ni striker mzuri, na akiwa kwenye box ni deadly sana. Na amethibitisha kwenye mchezo wa kwanza dhidi ya Zimamoto, amethibitisha leo kwenye mchezo dhidi ya Yakub El Mansour. Kwa hiyo probably atakuwa na msimu mzuri ukiangalia na aina ya wachezaji ambao wanazungumza. Kwa sisi timu yetu sio kuhusu mchezaji mmoja mmoja, ni kuhusu timu nzima kwa ujumla inafanyaje, kuhusu staff nje wanafanya nini, kuhusu viongozi wanafanya kitu gani ili kuiongezea nguvu timu uwanjani. Lakini Blanco, Blanco, Blanco. Hebu lete Blanco mbili hapo. Talipa. Sisi tuna wachezaji wanne kwenye klabu yetu ambao ni hao wachezaji wa hizo set pieces. Lakini kinara ni Cheikh Tidiane Sidibe. Ni mchezaji mzuri na nafikiri umeona mara nyingi free kicks nje ya box ni yeye, karibu na box ni yeye, mbali ni yeye, na hata ndani ya box kwenye penalty amekuwa ni mtu ambaye anapiga. Yuko yeye, yuko nahodha wetu Lusajo, yuko Faisal Salum Abdallah, alafu kuna technician anaitwa Yahya Zaid. Hebu sema Yahya Zaid.
Yahya Zaid.
Naam, Yahya Zaid pia. Na recently ameongezeka Blanco. Ni mzuri sana. Blanco anapiga sana hizi free kick. Kwa hiyo haikuwa shida kwa Cheikh Sidibe, na nafikiri alikuwa anahitaji kufunga kwa sababu hakuwepo kwenye timu kwenye mzunguko wa timu kwa muda mrefu. Inamrudishia confidence kama mchezaji pro ambaye anaitumikia Azam FC. Baada ya kuondoka Amoah, nahodha ambaye amesalia ni Lusajo Elukaga Mwaikenda. Nafikiri uliona baada ya mwalimu kufanya mabadiliko ya kubadilisha kikosi chote kwenye kipindi cha pili, alikivua kitambaa Adolf akakabidhi kwa mwenyewe Lusajo, na tunaye nahodha pia wa heshima kwenye kikosi chetu. Sisi tuna watu ambao wana nguvu ya ushawishi kwenye club, wana uwezo wa kumotivate wachezaji wenzao kwenda extra mile, Sospeter Bajana. Kwa hiyo nafikiri hiyo imebaki tu kwa mwalimu, lakini manahodha ambao tumebaki nao ni Yannick Bangala na Lusajo Elukaga Mwaikenda. Huko kulikobaki ni technical bench na maamuzi yao na kuona ni nani ambaye anafaa kuwawakilisha wachezaji wenzie uwanjani, nani anaweza kuwa kocha mchezaji. Kwa sababu kwetu sisi ukiwa unakula usinga, maana yake wewe ni kocha mchezaji ndani ya uwanja. Tunataka kocha ambaye yuko ndani ya uwanja atoe maelekezo. Nani? Lusajo, Bangala na tunaye Sospeter Bajana kama nahodha wa heshima, kwa sababu kitambaa kilikuwa kwake kabla hajapata injury akawa nje ya uwanja kwa muda mrefu.
Kuna majina watu watajiuliza, Fuentes hawajamuona, jina ambalo limeimbwa sana msimu uliopita kwenye ligi kuu, yani kiumemtaja hapa hawajamuona.
Kuna vyuma vilikuwa vinaanza msimu uliopita havijaonekana. Mnapika kitu gani?
Nafikiri ni atomic bomb ndo ambayo inatengenezwa, lakini unajua pia daraja la timu ambayo tumecheza nayo, unajua hata kama ni mabingwa wa ligi daraja la pili, tumekuja tumewaheshimu, tumecheza vizuri. Ukiwaheshimu na wao watawaheshimu mara mbili ambavyo wanawafahamu, watawapa mchezo mzuri, mtakamilisha lengo. Kuhusu wachezaji ambao tunawatumia kwenye kikosi cha kwanza ambao hawakucheza kabisa kwenye mchezo wa leo, hawakupumzishwa eti kwa sababu ya mechi ambayo inakuja. Ni mwalimu aliamua kwamba mpango wangu wa leo unamtaka huyu na huyu na huyu, na ndio maana tuna mechi nyingi ambazo zinafuata. Alafu hata hivyo, unajua hao tuliocheza nao, mfano tungekuwa kweli pale nyuma unaweka booster ile unayoweka, middle unaiweka booster ile unayoweka, attacking unaweka booster unayoweka. Hiyo kama kutungua papai na gobole au kuua nyanya, kuua nini inzi na nyundo kwenye nyanya, matumizi makubwa ambayo yasingekuwa na msingi sana, lakini mwalimu anajua zaidi, alikuwa na mpango wake ambao ameuweka, na ni swali ambalo pia nimemuuliza, ameniambia kwamba kila mchezo una plani yake, na nilikuwa naona hawa ambao wamecheza leo walikuwa wana fit kuwa hapo kwenye project yangu. Kwa hiyo huenda kwenye mchezo unaofuata tutawaona dhidi ya Tour Maghrib, lakini pia mchezo wa Wydad watu watawaona nyota wao ambao walikuwa wanatamani kuwaona.